Elitana. Halo. Niyo mayo natogwa gete waibokela isimu yane. Nikuwila kwinga dilū nalīkoyela mtandao nakūtūlīlaga dilū kweli. Huku mama sisi hatujambo kabisa. Lakini mwanangu kuna tatizo huku. Mdogo wako Emeka anaumwa. Amepata ugonjwa ule wa kukimbia. Hivi sasa tunavyoongea hapa hayupo kabisa, yapata wiki 2 sasa yuko mapolini. Yaani tumeshajaribu kwenda kumtafuta, yaani akiwaoneni, yaani anawakimbia, anataka kwenda kwenye mamito. Tumejaribu wote wanakijiji mpaka wenyekiti, wajumbe, lakini tumeshindwa. Sasa ndo nikaamua nikutafute wewe mama uje unisaidie. Ule mti wa kachimelemele kachimalile chipato tumeshampa ule, lakini hakuna kabisa kinachosaidia mwanangu. Ndo kwanza ugonjwa tumeupa tiketi ya kumchanganya. Haya, fanya haraka mwanangu, uje unisaidie mama yako, ninateseka, sina raha mama yako.
Mwenyewe. Odi. Mamdogo.
Karibu tuleho.
Asante. Mamdogo. Shikamoo.
Makosa.
Jamani.
Watoko wane.
Jamani. Mamdogo bado kwa vile vile tu.
Nikukumbukie tena. Za huko mjini kama makako akajambo.
Mzuri mamdogo. Ajambo kabisa.
Yaani kwanza nilivyokuchungulia nikasema sasa leo hapa nimetembelewa na mzungu. Kumbe wewe.
Hamna mamdogo, ni mimi tu.
Kumbe wewe. Jamani.
Vipi lakini hapa hawajambo?
Yaani hapa mwanangu wazima salama salimini.
Eti eh?
Yaani wazima kabisa hawana tatizo.
Eh.
Za masiku sasa.
Ah, msalama kabisa.
Kwa kweli.
Eh, mamdogo, ngoja nikuwatembelee.
Lete mwanangu nikupokee begi.
Eh, mamdogo begi zito.
Wewe nitajitahidi hivyo hivyo.
Ah, mamdogo msikuchoshe bwana.
We mbona umelibeba leo mimi nije nishindwe mimi nimekula chumvi nyingi.
Nishafika, usijali mamdogo, ili zito.
Lete tu nitajitahidi hivyo hivyo.
Mamdogo lakini zito.
Nitajitahidi hivyo hivyo. Si unanijua mimi mama yako mdogo. Hey, kwa miguvu acha kabisa. We lete.
Ah, aya mamdogo.
Aki
Zito, si umeliona?
makeno kamjini. Hey, tukitoka belakula.
Eh.
Haya, kelima mkaya.
Haya.
Hey.
Haya mamdogo.
Jamani, hii haki ya Mungu watu mnakuwa.
Eh.
Karibu mama ndani.
Haya, asante.
Karibu sana mwanangu.
Asante mamdogo.
Yaani kwanza nimefurahi kweli nilivyokuona.
Ah, hata mimi nimefurahi sana.
Hii, nikasema kweli mwanangu huyu kanisikiliza ombi langu.
Ndio.
Maana wakati nilikuwa naagiza huo wito, nikasema sijui utafika au hautafika. Nikasema kumbe ujumbe wangu umefika. Maana nilikuwa na wasiwasi kweli huu ujumbe umefika, lakini kwa kuwa umekuja kweli umefika.
Ndio.
Mwanangu, hapa kuna tatizo.
Nini tena mamdogo?
Kuna ugonjwa mwanangu wenjo, hapa kuna ugonjwa. Mdogo wako huyo siku hiyo kaamka tu asubuhi akaanza kuwakimbiza wenzie. Mimi nikajua labda ni mchezo tu, labda wanacheza. Mdogo wako na ameugua, yaani tuseme kawachizi kichaa. Yaani ninavyokuambia hivyo mimi sasa hivi hapa hayupo nyumbani, ana mwezi mzima hayupo nyumbani.
Sasa ameenda wapi tena?
Yaani hapa ninavyokuambia mdogo wangu yuko huko mapolini huko. Watu wakienda kukata kuni wanaenda kumuona. Lakini mimi hapa kila nikijitahidi na mimi nikakate kuni labda nitamuona, simuoni. Lakini watu wanamuona na anawakimbiza. Na siku mwenyewe akiamua anakuja anachungulia, akimuona tu watu anakwenda tena mbio. Kwa kweli mwanangu, yani mimi nina mawazo na ugonjwa ndo huo kuhusu mdogo wako. Yaani sielewi. Na ndio maana nikaona kwamba nikuite mwanangu Wenjo, kwa sababu wewe umesomea masuala ya udokta na utafiti tafiti wa madawa, utamsaidia mdogo wako. Ndio maana nikakuita.
Mamdogo usijali. Bora mimi nimefika hapa. Basi mimi nitalishughulikia hilo swala. Na naamini nitamtafuta na nitamleta na atapona kabisa. Pole sana mamdogo. Wala usiogope.
Yaani we acha tu mwanangu.
Tatizo lako nitalitatua na litaisha.
Yaani dunia hii.
Haya, huyo baba mdogo naye yuko wapi? Maana toka nimekuja toka jana sijamuona.
Hey. Huyo babako mdogo mwanangu kwenye mapombe, pombe na yeye hajui leo mnakula nini, hajui leo sijui mna chumvi, yani hajui chochote.
Eh.
Kwanza hili swala la kuchanganyikiwa mwanaye hajui kabisa. Akiamka kumawalwa, kukicha kumawalwa,
Jamani.
Hajali hata kula babako mdogo, ukimwona kaisha amekuwa kama kasindano. Na hivi anakunywa magongo yale mapombe makali yale tunayaita mamoshi kilugha chetu.
Yale ya kienyeji yale. Ni mamoshi. Mamoshi tena.
Mamoshi Mamoshi Ya kienyeji tunaita mamoshi.
Ndo ya kienyeji hayo. Mamdogo nyie.
Kwa hiyo ndo tunayaita hivyo. Kwa hiyo mwanangu, hilo jukumu la kumtafuta mdogo wako ni la kwangu peke yangu.
Sasa mimi nimekuja, tutakuwa wote.
Yaani mwanangu, nimeshukuru kweli nilivyokuona.
Atapona. Atapona kabisa yani.
Ndo maana yani nina furaha, nikajua kwamba hapa matatizo yangu yameisha. Unaziona hizi karanga hizi? Nilikuwaga nimezificha za mbegu. Lakini nilivyokuona mwanangu nika simchinjii nini kuku, nampikia mboga za asili.
Ikabidi uzitoe. Na mimi nazipenda mamdogo.
Si unajua yale masasa? Na nimeyapika juzi tu yapo kibao. Yaani mpaka ukarudi nyumbani nakwambia utakuwa mshavu. Umenenepa kwa kweli.
Kweli?
Ye huko si mnatumia mafuta, shauri yako.
Mamdogo nataka unipikie sasa nione. Tena leo leo.
Yaani we tulia tumalize kumenya hapa. Habari za hapa Binyamisa?
Salama tu za huko mlikotoka.
Nzuri Binyamisa.
Naona umetuletea ugeni hapa.
Huyu unayemuona hapa ni mtoto wa dada yangu. Anaitwa Angel. Katoka mjini. Na hapa unavodai kwamba ni mgeni, sio mgeni. Kwa sababu alishagawahi kuishi hapa miaka 10 iliyopita. Bado kadogo. Kana tumbo nduli nduli nje nje. Ndo mama yake sasa akaja akakachukua akaondoka nako mjini. Kwa hiyo ameenda kukaa naye sasa ndo kakua. Anaitwa Angel. Binyamisa. Najua wewe ni mjumbe. Nimeona si vyema kukaa na mgeni bila kumleta kwako au kumleta ngazi ya serikali. Nikaona bora nimlete nimtambulishe kwako. Binyamisa. Huyu mtoto Binyamisa nimemwagiza mimi kwa kuhusu haya matatizo yangu nilionayo, nadhani unayajua, ya huyu mtoto wangu Emeka, ya kukimbilia msituni. Sasa nikaona bora nimwagize mwanangu Angel aje hapa nisaidie, kutokana na kwamba hapa mimi nyumbani niko peke yangu. Huyo babake kama unavyojua yeye na pombe kila siku na vilabu.
Kweli.
Kwa hiyo nikaona nitafute na mimi mtu wa kunisaidia. Binyamisa, unavyomuona hivi huyu mtoto huyu Angel ni dokita. Kasomea masuala ya udokita, halafu sasa ni mtafiti tafiti wa mamiti shamba, yaani madawa ya kienyeji. Na ndo kazi alosomea. Sasa nikaona bora aje atafiti tafiti, kutokana kwamba na sisi huku tuna mapori, anaweza akapata dawa ikamtibu mdogo wake Emeka.
Haya, karibu sana.
Asante sana, na pia nashukuru, na pia poleni kwa changamoto ya hapa.
Asante.
Na ningependa tu kujua nini changamoto kikubwa cha hapa kijijini kwenu.
Labda dadangu nikwambie changamoto za hapa kijijini zipo nyingi sana, ni nyingi tena sana. Lakini changamoto ya kwanza hapa kuhusu huduma ya afya, hiyo imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa sababu huduma za afya zipo mbali sana. Mtu anaweza akaumwa lakini kafika sehemu akafia njiani, au unafika tu pale mtu anakufa, sababu kuna umbali mrefu sana na huduma ya afya. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine hapa kijijini kuhusu dawa. Dawa nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana hapa kijijini. Natupelekea labda tujaribu kutumia dawa za mitishamba, lakini hatuwezi kutumia kwa sababu hatuna elimu nazo. Miti ipo mingi sana, lakini saa mtu unaweza ukachuma ukatumia, kumbe ni sumu. Kwa hivyo inatulazimu kuiangalia tu, hatuitumii, hatujapata elimu bado. Changamoto zipo nyingi, lakini ndo hizo baadhi nimekutajia hizo.
Sawa sawa. Maadili mimi nimefika, nitalishughulikia hilo na nitalifanyia uchunguzi. Na kingine ningependa kama kesho au kesho kutwa Unaweza ukanitembeza kwenye mito, milima.
Hiyo haina shida dadangu. Kesho tukiamka salama, basi haina shida, mimi nitakutembeza sehemu zote.
Ni kweli kabisa Binyamisa, kwa sababu anaweza akapata dawa ikamsaidia mwanangu na wengine ikawasaidia pia, kutokana na kwamba hili tatizo la dawa limeshakuwa changamoto kijijini kwetu.
Kweli. Haya, haina shida, unaweza kuwa umetuletea neema hapa kijijini.
Haya Binyamisa, mi ngoja tukuache turudi kwanza uko nyumbani, ili kesho uje umpitie huyu mwende uko msituni.
Hiyo haina shida, karibuni sana.
Haya.
Ukiwa na shida yote dada, hapa ndo kwa mjumbe.
Haina shida.
Haya, tuondoke.
Ah, karibuni.
Haya, sisi tunaenda. Hapo eh? Hapa tushafika.
Daenjo, karibu sana.
Ndio. Asante.
Na mto wenyewe ndo huu hapa.
Ah, sawa.
Huo mto unauona umetenganisha vijiji hivi viwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kijiji cha kwanza kinaitwa Nitakuja, kijiji kingine kinaitwa Nitapewa.
Ndio. Ndio.
Na huu mto unauona huu, maji yanatembea akienda kumwagika huko bahari ya Hindi.
Oh.
Na chanzo cha huu mto huu ni huko msitu wa Pogo, huko ambako umeambiwa ndo katafute huo mmea.
Ndio.
Kwa Daenjo, hata hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda huo mto unakauka, kwa sababu uharibifu wa mazingira umekuwa mwingi sana. Watu wanakata miti ovyo. Tunakumbuka maeneo kule tumepita, wamekata mikaa nini, ndio maana unaona maji yanazidi kupungua.
Eh.
Haya maji yalifika hadi kule, lakini yamepungua kwa sababu ya nini?
Ah.
Uharibifu wa mazingira. Karibu sana dada Angel.
Ah, asante.
Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani. Kwa hapa itabidi tuvuke, unaweza ukavua viatu hapa, tuvuke kuelekea huko. Kwa mjini tena viatu si ndo tumeshazoea hivi.
Daejo, unaona huu mmea huu
Ndio. Ehe.
unaitwa kachimelemele kachimalile kipato.
Ndio.
Huu mmea huu unatibu zaidi ya magonjwa 40
Sasa.
kama vile kaswende, malaria, UTI, homa za tumbo na mengine mengi. Lakini inavyosemekana hii dawa ina sumu kali sana, kwa sababu hapa kwetu kijijini tushawapoteza watu zaidi ya 50 kwa sababu ya matumizi ya mmea. Asilimia kubwa hapa kijijini ndio umemea huu mti. Nilichokuwa na kuomba, kwa sababu pia serikali ilijaribu kukaa kuongelea kuhusu huu mti, wajue kwa sababu gani unatibu alafu inakuwa ni sumu, lakini hamna utafiti uliofanyika.
Aha.
Basi nilichokuwa na kuomba Daenjo, katika uchunguzi wako wote ufuatilie sana kuhusu huu mmea, kwa sababu unatibu magonjwa mengi, lakini tukitumia pia tunakufa.
Okay, sasa hebu subiri kwanza, nataka nichukue picha nikafanyie tafiti.
Haya, sawa.
Sawa? Mamdogo, unafagia?
Oh. Nafagia, si unajua tena takataka hizi upepo umepuliza na kuambia takataka zote zimeishia kwangu. Haya, habari za huko tokako?
Huko ni nzuri tu.
Mbona umerudi peke yako? Mjumbe yuko wapi?
Tumechana hapo.
Kaelekea kwake kwa maana hiyo.
Kaenda kwake nadhani.
Haya, vipi salama lakini?
Salama tu. Tumetembea tembea basi.
Haya, ngoja mimi nizoe hizi takataka naenda huko huko kwa mjumbe.
Au nikusaidie?
Ah, nitazoa tu.
Basi, ngoja niingie ndani.
Wewe nenda ndani ukamimine chai unywe.
Haya.
Mimi ngoja nimalizie hapa niondoke kwa mjumbe.
Vipi lakini? Umepika nini hapa nyumbani?
Leo mwanangu na yani leo nimesema leo sifiki jikoni hata kidogo.
Hufiki jikoni?
Sifiki jikoni leo.
Kwa nini?
Nipumzike leo, zamu yako kupika.
Kupika. Mimi nitapika tu. Ila ugali mwingi kusonga siwezi, nisikudanganye.
Maana toka umetoka mjini kila siku nakupikia na mwisho utaondoka hapa ugali wako sijauonja au chakula chako sijakila. Sasa leo ndo nimeamua, yani siingii.
Haya.
Ukitaka mwanangu utapika, usipotaka basi tushindishe njaa wazazi wako.
Ni
Na cha pombe babako ndo utamuua kabisa.
ndo ila ndo kubali kula matonge tonge yale ya.
Mi matongetonge nitakula sasa, nitafanyaje? Changu ndo kimefanya hivyo. Sasa unategemea nitafanyaje? Angekuwa amepika mtoto wa jirani ningeacha.
Haya, basi sawa, mimi nitapika leo.
Haya,
Lakini nataka na mboga ile ya asili ile.
utaiweza? Maana usiseme ya asili tu, unaweza kusaga karanga wewe eh?
Nitaiweza. Nitajitahidi. Hivyo hivyo.
Unaniona mimi nikiwa na saga unaona kazi rahisi eh?
Haya mama mdogo, mimi nasema hivi, kesho asubuhi nataka niende huko msituni
Haya, unaenda msituni na nani?
peke yangu.
Mwanangu, peke yako msituni usiende. Yaani ule msitu mama unatisha, una kila aina ya wadudu, yaani kila aina ya vimbwengo unavyovijua vimo mle msituni. Leo hii uje uende peke yako? Au wakata kuni tu wanaalikana wanne watatu ndo wanaondoka. Wewe umetoka tu huko mjini na ngozi yako hii laini mwanangu, si watakugeza supu hao wadudu?
Mama mdogo, mimi ni daktari, kwa najua. Alafu isitoshe amenitembeza mjumbe kila sehemu, kwa naelewa kila chocho.
Maana mi kwa mawazo yangu nilikuwa napanga hivi, tumtafute mvulana au msichana mwenzio muondoke naye.
Naomba nielewe, mimi naenda narudi salama.
Haya, kwa kuwa umeamua mwenyewe inabidi tu nikubali, lakini kama ingekuwa amri yangu usingeenda peke yako.
Usijali mama mdogo, kwa hiyo tu ondoa shaka. Basi mimi ngoja niende kwanza hapo.
Lakini ukae ukijua kupika kuna kusubiri,
Nimeshakusikia mama mdogo, nitakuja kupika. Napenda kudeka wewe.
sio kudeka na hamna chakula cha kupika. Wewe umetoka bado ukiwa mdogo, leo umekuja napo umekuwa ushindwe kunipikia jamani.
Nitakupikia tena kitamu mpaka baba mdogo akija aseme aliyopika leo nani huyu?
Nadhani na pombe zitakata leo babako.
Baadaye.
Haya.
Halo. Habari. Nzabu ameosha. Jozani nize kujiona jihai sana. Alafu nzabu ameosha. Jozani nize kujiona. Ushe basi hamna shida. Eka nenge nao nani ete. Haya. Haya.
Down, calm down, tulia, tulia. Calm down, calm down, tulia. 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 Naitwa Angel. Wewe unaitwa nani? Tulia basi. Nimesema naitwa Angel. Wewe unaitwa nani? Mimi sio mtu mbaya. Tulia basi. Mimi sio mtu mbaya. Sio mtu mbaya kabisa, sio mtu mbaya. Tulia, tulia basi, tulia. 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 Unaitwa nani? Tulia, tulia, tulia. Mimi sio mtu mbaya. Tulia. Njoo. Njoo basi. Njoo. Wewe mtoto. Mamdogo.
Oh.
Mamdogo.
Ah.
Mamdogo, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Kwema, jambo kabisa. Mamdogo, yani leo kwangu leo siku imekuwa mbaya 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 mbaya.
Ushaanza tena wewe.
Amna mamdogo.
Haya, siku mbaya hiyo ya nini?
Yaani mamdogo, wakati ni kule msituni, kametokea katoto hivi karefu refu hivi kembamba, kamekuja kameninusa nusa nusa na kaita kamekimbia.
Kavulana?
Hey, mamdogo.
Sio Emeka kweli yule?
Emeka?
Ndiyo, atakuwa mdogo wako huyo mwanangu. Huyo ni mdogo wako. Si kembamba hivi?
Ndiyo.
Karefu karefu kidogo. Kana nywele zime nani zimesokotana sokotana nywele hizo wanazoziita nini za kipilipili.
Yaani
Ni Emeka huyo. Ni mwanangu yule.
Basi amekuja akaanza kuninusa ninusa, namuita kakimbia mamdogo.
Kakunusa tu haja kufanya chochote.
Yaani hajanizuru hata, ameninusa tu kakimbia.
Kweli damu nzito kuliko maji mwanangu. Damu nzito kuliko maji. Hao wengine akikutana nao chochote anachokiona mbele yake, liwe jiwe, liwe lungu, anaondoka nalo. Leo wewe kaishia kukunusa. Sasa mwanangu, basi tufanye turudi tena msituni, huyu mwanangu yule tukajaribu tena kumtafuta, labda tutampata, tumkamate, tumlete nyumbani.
Hapana mamdogo, mimi ni mtafuti na muda huu sitaki kuchelewa, naondoka sasa hivi naenda kumtafuta na nitamleta mpaka nyumbani.
Haya mwanangu, nakutakia safari njema. Kajitahidi basi kumlagailagai, huyo ni ndugu yako mwanangu.
Usijali mamdogo, ondoa shaka kwa hilo.
Haya. Huyo ni Emeka huyo. Jamani. Mungu amsaidie huyu Angel akamkamate aje naye. Emeka, rudi basi nyumbani mwanangu, mbona hivyo? Du.
Emeka! Emeka! Uko wapi? Emeka njoo. Emeka! We Emeka! We Emeka! Uko wapi kwani? We Emeka! Emeka! Uko wapi kwani? Tulia. Sio mkali. Njoo. Tulia, sio mkali. Tulia. Kaa chini. Kaa chini basi.
Kitu kitamtamu, sawa eh? Tunakula hii? Eh? Umeona hii? Utakula eh? Basi tulia. Shika. Shika basi. Chukua. Yeah. Shika basi. Unaona hii? Umeona eh? Hii biskuti. Kitu kitamtamu eh? Unaweza kula? Kula. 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 Kula basi. Tamu eh? Mama mdogo, nimeenda msituni, nimekutana naye, nimemuita, akanisogelea vizuri. Lakini nimegundua kuna vitu navitaka.
Vitu gani hivyo?
Ni vitu vya kula kula hivi, lakini mimi najua nitamtengenezea kwenye dawa zangu na nitampa, kisha atalala, nitamleta mpaka nyumbani.
Oh, Mungu asaidie. Maana toka umeniletea habari hizo ile asubuhi, unajua mwili umeishiwa nguvu. Yaani ulivyotoka tu na mimi nikaja kukaa hapa hapa, napanga, napangua, nawaza, nawazua. Kama umemuona, kwa kuwa mwanangu umegundua kwamba kuna vitu anavyovipenda, basi nakuomba mwanangu ufanye hima hima, hivyo vitu vifanye na uende ukamchukue mdogo wako.
Sawa mama mdogo, ngoja basi niingie ndani, kuna dada zangu nilipaki paki, kisha niende.
Haya mwanangu.
Then nikitoka hapo sasa nikamchukue.
Haya.
Mama mdogo. Mama mdogo.
Oh.
Naona kuchochea moto hapa.
Maharage yanachochea mwanangu.
Sawa. Sasa mimi naelekea msituni. Naomba uniandalie nguo za Emeka. Nadhani leo nitarudi naye.
Una uhakika huo wa kurudi naye Emeka mpaka hapa nyumbani?
Ndio.
We mtoto wewe. Usije ukanipa furaha mimi nikawa narukaruka kimoyomoyo hapa. Matokeo yako urudi bila mtu.
Mama mdogo, wewe niandalie nguo. Nimeshakwambia niandalie nguo za Emeka na mleta mpaka nyumbani.
Si nguo tu?
Ndio.
Haya, ukishindwa kumleta?
Niamini.
Haya, ngoja nikakuletee nguo.
Leo nimekuja, nimekuletea zawadi nzuri. Naamini utaipenda. Sawa? Shika hii hapa zawadi yenyewe.
Msituni na nimepata baadhi ya mimea mitatu ambao mmojawapo ukiwa achimelemele achimelele kipato, na baadhi ya dawa hizo nimezifanyia uchunguzi ambazo nitaweza kumponya mdogo wangu, na kwenye dawa hizo nitangoja masaa 24. Kama zitakwenda kumponya nitajua masaa hayo, kama zitaenda kumponya basi nitaendelea kufanya uchunguzi wangu mwingine tena.
Haya, basi na sisi tunaomba basi kwa uwezo wa Mungu hiyo dawa ifanye kazi, kwa sababu hapa kijijini yani imekuwa ni changamoto kubwa sana kuhusu swala la dawa, kama nilivyokuambia muda ule. Unakuta tumbo, kichwa, muda mwingine miguu inauma, lakini hujui utumie dawa gani. Kama nilivyokuambia awali, hospitali zipo mbali, dawa kama hivyo ni shida, lakini endapo utaufanyia uchunguzi wewe, dawa za mitishamba itakuwa zinatusaidia, itakuwa kweli ni furaha kwetu hapa kijijini kwetu.
Basi sawa, ndio hilo tu.
Haya, nashukuru.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, karibu tena basi.
Haya, asante.
Haya.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunisaidia. Kwa kweli nilikuwa sitegemei kama mdogo wako Emeka atakuwa na hali nzuri kama hii. Maana nilikuwa nimeshakata tamaa kwa sababu hakuna mtu wa kunisaidia. Lakini hapo hapo nikajipa moyo, labda nikimuita mtoto wangu Angel anaweza akanisaidia, na kweli mwanangu umenisaidia.
Mama mdogo, usijali, mimi ndo kazi yangu hii, na yani ataendelea kuwa vizuri kabisa, sababu nimempa dawa ambazo mimi mwenyewe najua zimemponya, na hata mimi pia nimeshukuru sana kwa vile yuko vizuri. Na kingine, na itakapotokea lingine, mama mdogo, usichelewe kunijulisha. Yaani usichelewe sana kunijulisha, niambie haraka ili nije. Sawa mama mdogo?
Sawa mwanangu, nitafanya ulivyosema. Kwa kweli mimi likitokea tatizo nitakuwa wa kwanza mwanangu kukupa taarifa.
Sawa mama mdogo, nitashukuru.
Nashukuru sana dada Angel, maana nilikuwa sijui matatizo yangu yatatatuliwa na nani. Nakushukuru sana sana na sana, naomba Mungu akuzidishie.
Na mimi nimefurahi umepona. Yaani nimejisikia raha sana mdogo wangu, kwa sababu nimeenda kutafutia dawa msituni na zimekuponya. Nimefurahi sana hata mimi pia. Basi sawa mama mdogo, mimi nataka niende kwanza kwa mjumbe pale.
Haya mwanangu, mimi nashukuru. Nenda huko kwa mjumbe ukampe hizo taarifa, aje hapa umwelekeze jinsi ya kuchanganya hizo dawa na matumizi yake. Basi tutaendelea kuzitumia, panapobidi kutumia tutatumia na zitatusaidia pia.
Basi sawa, mimi ngoja niende haraka nikai mjumbe kabla sijaondoka, maana yeye hatulii kwake naye yule.
Haya. Yule miguu yake mwenzao kama kala miguu ya kuku yule.
Basi sawa, kwa elimu.
Haya, haya.
Narudi sasa hivi muda si mrefu narudi.
Haya. Jitahidi tena usichelewe.
Haya mama mdogo.
Emeka,
Mama,
vipi, unajisikiaje?
nimepona.
Umepona eh? Nenda ndani basi mwanangu.
Mjumbe, nimekuja hapa kupa taarifa. Naona Emeka anaendelea vizuri na ajambo kabisa. Kwa hiyo dawa nilizompatia na hizi zimemtibu kabisa.
Hivi unaongea ya ukweli au unatania?
Ndio, ni ya ukweli, amepona.
Au unaota?
Yaani sitani mjumbe, naongea ukweli. Amepona kabisa na sasa hivi yuko anacheza na wenzie.
Kapona kabisa?
Kabisa. Ila kesho asubuhi nitaelekea mjini, kisha nitaondoka wiki ijayo kwenda China. Kabla ya kuondoka kesho, leo nakuomba uje pale nyumbani kwa mama mdogo nikupe dawa na miti baadhi niliyofanyia utafiti wangu mpaka mdogo wangu amepona. Naomba uje na usikose.
Hiyo haina shida. Yaani hata sijui nikwambiaje dadangu. Kwanza cha kwanza Mwenyezi Mungu akulipe na akutangulie kila laheri. Na pia huko unakwenda ukafanikiwe, na pia Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu kwa sababu umetusaidia sana hapa kijijini. Yaani hilo swali lilikuwa gumu kweli kwetu. Muda mwingine unakuta mtu unaumwa tumbo usiku, kichwa, miguu, lakini hujui utumie dawa gani. Ukiangalia kama nilivyokuambia hospitali ni mbali, usafiri ndo kama hivyo, ni shida tupu. Lakini kwa sasa hivi mtu unaweza ukaumwa, unajua nitumie dawa ipi ya mitishamba. Unajua hapa kijijini kuna miti mingi sana.
Ndio.
Kama unavyoona, lakini tulikuwa tujui tutumie dawa ipi. Na kwa staili alikuwa kafika yule mdogo wako, sikutegemea kabisa kama angepona.
Yaani kapona kabisa.
Kweli ni neema, kweli neema kijijini kwetu. Ulikuwa wapi wewe mtoto miaka yote hiyo?
Amna.
Basi nadhani yani unapofika tu nyumbani na mimi nitakuwa nimeshafika.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Yaani nataka tu iwe hivyo. Usiache kuja kabisa, nitakusubiria uje.
Yaani nahisi yani sipati picha ya furaha mamako unavyomjua tena. Leo lugha zote zitaongelewa leo.
Kabisa.
Haya. Karibu sana. Basi mimi kuna kazi kidogo namalizia sasa hivi nitafika.
Haina shida.
Najua wewe tena mtoto wa mjini tena mwendo kidogo kidogo, lakini sisi tushazoea tena kazi kazi hapa. Sasa hivi nafika hapo kwa ndugu yangu.
Basi nakusubiri uje.
Haya, hamna shida.
Usikose.
Haya, karibu sana pia.
Sawa, mimi naenda basi.
Haya, nitakuja kukuaga huko huko.
Anapika sijui karanga zile na mboga ile sijui ya nini ataka nipikie.
Haya, sawa basi, ukienda huko pia usisahau tena kurudi tena.
Haina shida.
Kwa sababu umekuwa kama mkombozi wetu hapa kijijini. Sio kama, umekuwa mkombozi wetu.
Sawa, hilo sijali. Hilo dogo tu. Mimi naenda.